Bado. Ndugu zangu, nikusaidie kidogo. Nimesikia watumishi wa Mungu wengine wanafundisha samehe na kusahau. Samehe na kufanya nini? Na kusahau. Ala, mimi nisamehe halafu nisahau? Mpendo, kwani mimi sina akili? Kama uliniibia jana, au kama mimi ni mama nimepika mboga kwa ajili ya mume wangu, sasa mpangaji mwenzangu ameziiba, amekula, mume wangu amekuja amekosa mboga, lakini baada ya miezi miwili mitatu mimi nitasahau, sitakumbuka kwamba uliniibia. Mimi kwa vyovyote nitakumbuka. Lakini hakuna kusamehe na kusahau, kuna kusamehe na kuachilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusamehe na kuachilia. Kuachilia maana yake ni kumuondoa mtu katika moyo wako, kwamba hata utakapomuona utasema amina, naye akikuona atajisikia huru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anasema ninawasamehe kwa ajili yangu mwenyewe, si kwa faida yake, lakini yeye anasimama nafasi yetu sisi, kwamba tukimsamehe mtu tunamuondoa. Ndugu zangu, niwaambieni, watu mara nyingine tunapata magonjwa kama pressure, msongo wa mawazo. Mara nyingine mtu unamkuta barabarani anatembea anaongea peke yake. Nimeshakutana na watu namna hiyo, anatembea yuko peke yake, si kwamba anaongea na simu, yuko peke yake, lakini ananyosha kidole namna hiyo, na ukimchunguza kama ni mtu mzima kama mimi, anatafuna meno, unakuta hizi zinacheza, maana anatafuna, yani amejaa hasira muda wote anapokumbuka wale waliomkosea. Lakini kwa jinsi watu wamejipatia pressure, madonda ya tumboni, wamekosa amani. Lakini unapomsamehe ndugu yako na ukumwachilia, unajisikia vizuri sana na unakuwa ni mtu wa amani. Hebu tuangalie katika Injili ya Luka sura 23 mstari 24. Biblia inasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu, huo ndio msamaha wa bure. Wapendwa, ukisikia msamaha wa bure, nimesikia watu mara nyingine akimwona mtu amemkosea anamjia, naomba unisamehe bure, naomba unisamehe. Hapana, huwezi kusamehewa bure kwa kuomba msamaha, ndugu yangu. Msamaha wa bure manake unasamehewa kabla ya kuomba msamaha. Yesu Kristo akiwa pale Kalvari ameinuliwa, jua limetiwa giza saa 6, kabla haijafika saa 9 akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Haleluya. Hakuna hata mtu mmoja Mfarisayo wa Sadukayo alimwomba msamaha, lakini amesamehe mwenyewe. Huo ndio msamaha wa bure. Sehemu nyingine, Stefano katika Matendo ya Mitume sura 7 mstari wa 60, ilifika mahali wakamsagia meno baada ya kukuta kwamba ametoa ushuhuda mzito, wakafikiri huyu mtu hekima ameipata wapi? Wakamsagia meno, wakaamua kumpiga, wakachukua makoti waliokuwa wamevaa ili asiwazinge katika kumpiga, wakamkabidhi kijana mmoja ashike yale makoti ili wampige kwa mawe. Wakaanza kumchapa kwa mawe, lakini Mungu alijua moyo wake, alijua moyoni mwake yuko vipi, alijua amejaa msamaha. Wapendwa, walipoendelea kumpiga, akafika mahali akasema, Baba usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Na makoti yale yalishikwa na kijana mmoja alijulikana kama Sauli, inaonekana ni Paulo akiwa bado mdogo kipindi kile. Kinaye aliona vema kuwa mtumishi wa Mungu anapigwa. Wapendwa, ndio tuangalie hatari ya kuwa watoto wetu tusiwabebeshi roho za mbaya za kiasi hicho, kwamba kijana mdogo anafurahia mtu anauawa. Akapigwa kwa mawe, lakini alisema, Baba usiwahesabie dhambi. Amewasamehe hao kabla hawajaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio msamaha wa bure. Labda niende ndani zaidi nikusimulie. Ndugu yangu, unaweza ukamsamehe mtu, anaweza kuja kuomba msamaha. Ndugu, naomba unisamehe, na ukamsamehe. Lakini msamaha huo utakuwa si msamaha wa bure. Aidha haujafikia level ya kuwa msamaha wa bure. Msamaha wa bure ni kumsamehe mtu na kumuondoa moyoni mwako. Ndugu yangu, yule ulimsamehe kwa kuomba msamaha, ikifika mahali ukamuondoa moyoni mwako, tayari wewe umepanda daraja, umefikia mahali pa kumsamehe bure. Ndugu yangu, nikwambie, Bwana Yesu Kristo pale msalabani, wakati akiwa yuko pale, taji ya miiba imemzinga namna hii, mateso msalabani yamempata, maumivu miguuni yamempata, jua limetiwa giza, anaona yote hayo si kitu. Akafika mahali wamemnywesha siki iliyojaa sifongo, lakini hakumaliza yote, alikunywa alafu akaiacha. Akafika mahali akasema, Baba uwasamehe. Wapendwa, kitendo kile cha kusamehe, nimefundisha mara nyingi kwamba maneno 7 aliyosema msalabani Bwana Yesu yamegawika katika sehemu mbili. Yapo maneno aliyosema kama mwanadamu, lakini yapo maneno aliyosema kama Mungu aliye hai. Lakini aliposema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, alisema kama mwanadamu.
Lakini aliposema anza kusema kama Mungu, neno la kwanza anasema naona kiu. Naona kiu, anasema naona kiu. Mafarisayo na Masadukayo wakafikiri anaona kiu ya kunywa maji, wakamletea siki iliyojaa sifongo. Wapendwa, siki ni malimao yaliyokamuliwa yakawekwa juani kwa muda mrefu, alafu yakawa machungu, alafu yakawekwa majani fulani yako Mashariki ya Kati yanaitwa sifongo. Ni machungu kuliko ni kidonge cha chloroquine kama ulishawahi kumeza au kwinini. Vikachanganywa hivyo, akapewa kunywa. Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu alionja kwa ajili yangu. Haleluya. Wapendwa, ina maana baada ya kuwa amesema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini akaja baadaye akasema uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wapendwa, kwa tendo la kusamehe bure Bwana alipanda daraja. Injili ziko nne. Kati ya injili hizo sehemu nyingine unakuta mahali panasema malaika akamtia nguvu. Haleluya. Haleluya. Malaika akamtia nguvu, akabadilika, akaondoka katika wanadamu, akasimama kama Mungu. Akasema naona kiu, naona ninachelewa kumaliza kazi iliyonileta, naona kiu, natamani kuimaliza kazi ambayo nimefanya, nimekuwepo hapo miaka 33. Naona kiu kwa sababu nimkomboe mwanadamu, manake ndicho kilichonileta. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, unapomsamehe mtu aliyekukosea, tena kumsamehe na kumwachilia, unapanda daraja katika ulimwengu wa roho. Huwezi kujua, lakini Mungu anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. No, tuangalie Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingefaa zaidi mtu yule jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini. Bwana tusaidie sana. Nishasema maneno haya ndugu zangu, kumbe maneno haya ameyatamka ni Bwana Yesu mwenyewe. Anaposema hivyo si kwamba anaigiza, ni kweli kwamba tendo la kumkwaza mtu, wapendwa, matendo ya kukwaza yako mengi. Hata watumishi wa Mungu wengine wamefika mahali pa kuwakwaza watu, wanaosababishia watu wapate makwazo. Wapendwa, hata kufundisha neno la Mungu kwa tafsiri isiyokuwa yenyewe ni kuleta makwazo. Unasababisha mtu huyu asifunguke. Kama unamwambia mtu kwamba Bwana Yesu katika harusi ya Kana ya Galilaya alitengeneza pombe watu wanywe, umemsababishia makwazo. Sio tafsiri ilivyo. Kaangalia somo langu kwa habari, somo lile linasema, je, kunywa pombe ni dhambi? Bwana Yesu hakutengeneza pombe, hakutengeneza kinywa kilevi, hakutengeneza divai yenye alcohol, kwa sababu baada ya kuwa amebariki vile zile nani, baada ya kuwa amejaza nani, akawaambia tu pelekeni kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza akaonja akasema, hiki kinywaji mbona kimekuja wakati huu wa mwisho, kinywaji chenye nguvu. Lakini wengine huanza na kinywaji chenye nguvu, halafu baadaye wakaleta kinywaji dhaifu. Kwa hiyo ina maana walichokuwa wamekunywa kwenye harusi ya Kana Galilaya kwanza kilikuwa kinywaji dhaifu, lakini Bwana Yesu akaleta kinywaji chenye nguvu. Haleluya. Wapendwa, kinywaji chenye nguvu akikitumia mtu kinamtia nguvu, lakini kinywaji chenye kidhaifu akikinywa mtu anapata udhaifu. Mdhaifu ni nani isipokuwa mtu aliyeelewa? Mwenye nguvu ni nani isipokuwa anayekunywa juice? Oh, wapendwa, hebu tumalizie andiko hili. Hebu tuangalie andiko hili moja katika Injili ya Marko sura 11 mstari 25 26. Biblia inasema hivi: ninyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Pendo katika Bwana. Unajua wako watu wanafundisha, wanasema wakati Yesu anasema haya maneno, na Yesu amefanya kazi wakati wa Agano la Kale, haya yalikuwa mambo ya Agano la Kale. Pendo, nikwambie, si kwamba yalikuwa mambo ya Agano la Kale. Yapo mambo ya Agano la Kale ambayo yanakuwa applied mpaka sasa katika Agano Jipya. Kama hujamsamehe ndugu yako, Mungu hana sababu ya kukusamehe. Mpendwa, ndio maana tunatakiwa kutafuta kwa bidii. Oh, haleluya. Tuangalie Warumi sura 12 mstari wa 20 21. Biblia inasema hivi: lakini adui yako akiwa na njaa mlishe. Kazi. Akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Haleluya. Oh, wapendwa, jambo hili ni gumu lakini zuri sana na linawezekana. Ndugu zangu, kisasi ni cha Bwana siku zote, kisasi si cha mwanadamu. Anaendelea kusema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Wapendwa, Hapa ndipo sisi tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tunafika mahali tunashindwa. Fika mahali nashangaa, wako watu ambao ni watumishi wa Mungu wazuri, wanaomba kwa ajili ya kuombea watu. Anaombea mtu mwenye mapepo, anakemea mapepo katika jina la Yesu, mapepo toka. Badala ya kuambia yale mapepo yatoke, anasema mapepo haya sasa nayaelekeza kule yalikotoka, yaende yakamnyonga yule mtu yaende yakamnyonga yule mtu aliyeyatuma pamoja na watoto wake. Jamani, sasa umefika mahali pa kuhukumu. Wapendwa, watu bado tunatakiwa hata sisi watumishi tuendelee kujifunza wapendwa. Tuendelee kujifunza. Wewe mwambie pepo atoke, amwache huyo tena asirudi. Lakini unamwelekeza kwamba mapepo haya yarudi yakamnyonga yule leo hii afe, na watoto wake wafe, na familia yote iteketee. Ni utumishi gani? Bahati nzuri upo wewe unayeniangalia, umewahi kufanya hivyo, wala usirudii tena katika jina la Yesu. Pendwa, yako mambo mengi ya kuelekezana. Watu wengine katika kuomba wanaomba, mtu anakemea mapepo katika jina la Yesu, pepo toka katika. Sasa baada ya kuombea pepo litoke alafu lipotee, anasema pepo na kuteketeza pepo ufilie mbali. Tunaliona somo katika somo la nchi ya Wagerasi. Mapendo, mapepo katika nchi ya Wagerasi yaliwaambia Bwana Yesu, inakuwaje unakuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu? Wapendwa, wewe kazi yako muombaji ni kufukuza pepo litoke, sio kuliangamiza. Wapendwa, tutafundishana mpaka lini? Wewe kazi yako ni kufukuza pepo litoke, sio kuliangamiza mpaka muhula wake. Angalia Yesu mwenyewe siku ile hakuangamiza ile mapepo, lakini alimsihi turuhusu katika nguruwe, akamwambia nendeni katika nguruwe. Haleluya. Wapendwa, tumalizie katika Zaburi ya 119 mstari wa 165. Biblia inasema hivi: wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. Haleluya. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. Mtu ukifika mahali ambapo huna la kukukwaza, umefikia level fulani. Ndio maana hata yule aliyekukwaza hustahili kukwazika. Katika andiko hili, wana amani nyingi. Wewe mwenye amani nyingi huna la kukukwaza bwana. Wapendwa, namalizia kusema hivi, mtu aliye na amani nyingi siku zote ni yule anayelitimiza andiko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza panaposema, utafuteni sana upendo na kuzitaka sana karama za rohoni. Haleluya. Mungu akubariki sana neno hili. Amen.